Ya vitu ambavyo Mtume katufundisha, ukitaka kuishi vizuri na wanadamu mahala popote ukienda, kwanza jua maisha ya wale watu, fahamu maisha ya wale watu, fahamu culture yao, tabia zao wale watu. Katika miongoni mwa asalibi da'wa, an ta'rifa ahwala nnas fi tilka al-umma, ni kujua hali za watu, wale watu wana tabia gani, wale watu wana maisha ya aina gani. Yani unamjua huyu ana tabia aina fulani, huyu ana tabia ya kususa, huyu kazi yake majungu. Yani kama unavyoona ukiwa kiongozi, hata kama ukiwa imamu, sharti yake uwajue waumini wako, kwamba unajua huyu kazi yake majungu, yule kazi yake kugombanisha, yule kazi yake ni husda. Yani unawajua watu wako, na wale waumini wako nao wanakujua, kiongozi wetu bwana ana kasumba fulani, kiongozi wetu ana mapungufu fulani. Kwa hiyo ukiishi na watu hivyo unakuwa upati tabu na wale wanadamu. Lakini ikiwa unaishi wewe, mtu akikufanyia jambo unakasirika, kwa nini kanifanyia hivi? Utakuwa bado hujawajua wanadamu. Wanadamu alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, kama adil, kama unavyoona madini, kuna almasi, kuna shaba, kuna fedha, kuna madini sio ya rubi, kuna madini. Na wanadamu wako hivyo hivyo. Kila mmoja aliyekuwepo hapa na tabia yake. Kuna mwingine anagubu, yani jambo dogo ya gubu kashaanza kuongea anafanya. Kuna mwingine mpekepeke, akiona jambo mpaka alifuatilie fuatilie, we afanye fanye hivi we, yani binadamu wako hivyo. Kuna mwingine kazi yako kuchonganisha watu wakiwa wanagombana, yeye ndo furaha yake. Kuna mwingine kushusha heshima za watu. Yani kila mmoja Mwenyezi Mungu ana kitabia chake alichompa. Sharti wajue wanadamu, a'rifi nnasa taslam. Ukiwajua wanadamu utasalimika kwenye maisha yako, kwa sababu wanadamu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni madhaifu mno. Khuliqa al-insan dhaifan, mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe ambaye dhaifu mno. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu mno, namna alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani ana mapungufu mengi kwenye maisha yake. Mwanadamu ana mambo mengi kwenye maisha yake. Usipomjua mwanadamu utapata shida. Na namna alivyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana mie nikawa sijioni mapungufu yangu, lakini mtu mwingine akawa anayaona yale mapungufu yangu. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba. Wewe unaweza ukawa hujijui mapungufu yako, lakini kuna mtu mwingine akawa anakujua kwamba fulani ana tabia aina fulani. Wakati fulani sio rahisi mwanadamu kujijua mapungufu yake, ila watu wanamjua kwamba huyu ana mapungufu ya aina fulani. Sasa mwanadamu ukishamjua anakuwa hakupi tabu, lakini ukiwa hujawajua wanadamu watakupa shida kwenye maisha yako yote. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanagombana na watu kila siku. Kwa nini? Huyu ana tabia fulani mimi siipendi, huyu ana tabia fulani mimi siipendi. Yaani wanadamu walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja na mapungufu yake. Kwa hiyo ukitaka uishi wanadamu wote waishi kama unavyotaka wewe, utagombana na kila mtu kwenye maisha yako. Almuhimu a'rifi nnasa taslam, wafahamu wanadamu kila mmoja kwa nafasi yake, ndio utaishi kwa kusalimika kwenye maisha yako. Na wanadamu walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwakategorize wanadamu, lazima uwaeke kwenye mafungu, lazima kwamba huyu hapa kwa namna ninavyoishi naye yupo kwenye kundi la aina fulani, huyu hapo kwa namna ninavyomuona yupo kwenye kundi la watu wa aina fulani. Yaani unawakategorize wale wanadamu. Ukiwaweka wote kwenye level moja watakusumbua, kwa sababu utataka waishi kama unavyotaka wewe, kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani. Lakini ukiwa categorize kwamba hawa, huyu unamweka kwenye level ya chini, siku akifanya kosa unampa dharura, unajua huyu bwana ana weakness ya aina fulani, ushamcategorize muda mrefu. Ndio maana Mtume katika moja ya hadithi yake aliwahi kusema a'dhar akhaka ila 70 marra, mpe dharura ndugu yako mpaka mara 70. Lakini ikiwa umemweka kwenye level ya aina fulani, akifanya kosa unajua huyu ana weakness ya aina fulani, hakupi shida, utamsame. Siku nyingine akikosea, huyu ana tabia fulani, ndio kawaida yake hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo ukiwa umewagrade watu, umewaweka kwenye sampuli tofauti, hata mpunga, mchele ukiukoboa unasikia kuna supa, kuna chenga, sijui kuna bwimbwi, kuna nini. Yaani mchele nao watu wana ugrade. Na wanadamu vile vile lazima uwagrade kwamba huyu yupo kwenye level fulani.
Huyu kwenye level ya aina fulani, huyu kwenye level ya aina fulani. Lakini sasa kwenye maisha yako jitahidi na wewe usiwe watu ambao wanakuweka kwenye level ya aina fulani. Siku moja Mufti London aliwahi kusema, kwenye maisha yako jitahidi sana usiwe kwenye kundi la watu wa kuvumiliwa. Yaani isije kuwa kwenye maisha yako ukiingia mahala watu wanasema mvumilieni huyo. Yaani maana yake watu wanakujua tabia zako kwamba we mnafiki, we mzandiki, mfitinishaji. Kwa hiyo ukienda mahala tu watu wote mvumilieni huyo. Jitahidi kwenye maisha yako usiwe kwenye kundi la watu wa aina hiyo. Kuwa kwenye kundi la watu wa kuvumilia watu. Yaani wewe mtu huyu namvumilia. Usiwe kwenye kundi la watu wa kuvumilia, utaharibikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo kwenye maisha haya wakati fulani lazima uwakategorize watu, unawaweka watu kwenye mafungu, wanakuwa hawakupi tabu. Ndio maana Mtume alikuwa anawajua masahaba zake. Kuna baadhi ya nyakati Mtume ilikuwa anafuatwa. Siku moja alimfuata Aba Dharri akamwambia Mtume, mbona mimi unipi uongozi? Mbona unawatuma watu waende Shamu wanakuwa viongozi, wengine waende huko sijui Iraki, wengine waende wapi, wanakwenda kuwa viongozi, mbona mimi unipi uongozi? Mtume akamwambia, araka dhaifan, wewe bwana ninakujua wewe ni dhaifu, wewe uwezi, wewe uongozi uwezi, innaha amana, uongozi ni amana. Kwa nini Mtume kamjibu vile? Alimjibu vile Aba Dharri kwa sababu alikuwa anamjua. Kwa hiyo Mtume aliwakategorize watu. Kuna wakati Mtume alikuwa anawatuma masahaba, anamtuma sahaba fulani, nenda sehemu fulani, kisha anamuuliza, ukienda kule namna gani utafikisha dawa, utawaongoza vipi watu? Yule sahaba anaanza kumwambia kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Mtume anamwambia nenda, kwa sababu Mtume alikuwa anamjua huyu ana busara, huyu ana hekima, huyu mkali, huyu moyo wake mgumu. Mtume alikuwa anawajua masahaba zake, kisha kila mmoja akamweka kwenye fungu lake. Ndio maana hata katika vita kuna baadhi ya wakati Mtume alikuwa anamteua mtu ndio anampa bendera kwamba wewe utakuwa ndio amiri jeshi katika msafara huu katika vita. Anaangalia katika masahaba zake kisha anamteua mmoja, wewe ndio utakuwa amiri jeshi katika msafara huu. Kwa sababu Mtume alikuwa anawajua masahaba zake. Hata watoto ukiwa nao nyumbani, sharti uwajue watoto wako kwamba huyu ana tabia fulani, huyu ana kasumba fulani, huyu ana hulka fulani, sharti uwajue. Usipowajua wanao, inaweza ikafika mahala wakakusumbua na wanaweza wakausudiana wenyewe kwa wenyewe. Unajua kabisa mwanangu huyu mwaminifu, nikimpa hiki atampa mwenzie. Unajua huyu ana uaminifu, nikimpa huyu akifiki kwa huyu. Baba yake na Yusuf alayhi salam, ilifika hatua alipokwenda kusimuliwa ile ndoto na mwanawe Yusuf, akamwambia usiwahadithie ndugu zako hii ndoto, kwa sababu alikuwa anawajua wale watoto wake wengine kwamba wana roho za aina gani. Usiwasimulie kaka zako hii ndoto, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, kwa sababu alikuwa anawajua. Kwa hiyo hata watoto wako ukiwa nao nyumbani, sharti umjue mtoto wangu huyu mwaminifu, mtoto wangu huyu ana roho mbaya, mtoto wangu huyu ana roho nzuri, huyu mkarimu. Yani unajua namna ya kuishi nao. Ndivyo Mtume anavyotufundisha kwenye maisha ya kuishi na wanadamu. Arif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika kwenye maisha yako. Hata ukiwa unasoma na mwenzio darasani, sharti umjue ana tabia aina gani. Unajua huyu mgomvi, huyu anapenda shari, huyu anapenda matusi. Yani unamjua kwamba huyu ana tabia aina fulani. Ukishamjua unajua namna ya kuishi naye. Ukiwa una mke, ukiwa una mume, sharti umjue. Arif nnasa taslam, mfahamu mwanadamu, utaishi kwa kusalimika. Ukiwa unajua mume wangu ana gubu, unakuwa unakaa naye makini. Jambo fulani nikifanya hapa, psychologically unakuwa ushajiandaa kwamba kinachofuatia hapa ni gubu, kwa sababu ushamjua mume wako. Kwa sababu kuna mwanaume mwingine ukizidisha chumvi tu maneno yake 500 kidogo ndani ya nyumba. Kuna mwanaume mwingine ukizidisha pengine limao kwenye mboga tu anaongea maneno hayo 1000 kidogo, kwa sababu anagubu. Kwa hiyo sharti umjue. Na kuna wanawake wengine unawajua, mke wangu bwana nikifanya jambo fulani ndani siku tatu tunalala mzungu wa nne. Sharti umjue mtu. Ukiishi kwa kumjua mwanadamu mwenzio, utaishi kwa kusalimika sana, kwa sababu unajua mapungufu yake. Ukishajua mapungufu yake unampa dharura. A'dhar akhaka ila 70 marra, unampa dharura ndugu yako mpaka mara 70. Utaishi kwa amani mustarehe katika dunia, na wala hutaona dhiki kwenye maisha yako.
Kwamba kwa nini huyu kawa hivi, kwa nini huyu kapewa hiki, kwa nini huyu ana cheo hiki, kwa nini. Utopata shida kwenye maisha yako, kwa sababu unajua kwamba huyu kapewa na Allah, huyu ana mapungufu fulani, huyu ana tabia kadha, huyu ana kadha. Utaishi kwa amani kwenye maisha yako. Mitaani humu tunavyoishi, tunaishi na watu ambao wako negative sana. Tunaishi na watu ambao wako negative sana. Ukiwa mchafu, wanadamu wanaweza kukusema mtaani kwamba kwa nini wewe umekuwa mchafu? Da, jamaa mchafu kweli yule, wanakusema mtaani. Ukianza kupendeza, umevaa vizuri, unanukia, da, jamaa bishoo kweli yule. Yaani umekuwa bishoo kwa sababu unapendeza. Yaani unaishi na watu, tambua ya kwamba unaishi na watu ambao wako negative. Chochote unachokifanya wanadamu wanaweza kuongea. Kama unavyoona mfano wa yule bwana aliyewahi kuwa na punda na mwanawe. Walipoingia mjini sokoni, watu wakaona yule punda wanamtembeza mtupu, hawajampanda yeye na mwanae. Jamaa anamtembeza punda wake yeye na mwanae. Watu wakaanza kusema, ah, wale jamaa wa shamba hawajui kumtumia punda, walitakiwa wampande yule punda, wanamtembeza punda peke yake, kisha wao wanatembea na miguu, hawajui kutumia punda. Yule bwana akaona, ah, pengine maneno haya yamekuwa mengi, ngoja nimpande. Akampanda yeye, mwanawe akawa anatembea na mguu. Kufika mbele, watu wengine wakaanza kumsema, ah, jamaa ana roho mbaya, kapanda yeye punda, mtoto anamwacha chini ateseka, atembea na mguu. Jamaa akaona ngoja nishuke. Wakapanda wote na mwanawe. Kafika mbele, kuna kundi la watu wengine. Jamani, punda mmoja watu wawili wanamuonea, watu hawa hawafai. Yani tunaishi kwenye maisha ambayo people are very negative. Tunaishi kwenye maisha ambayo people are very negative. Yani utakachokifanya lazima kuna watu wata criticize, lazima. Arif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika. Chochote utakachokifanya, people are very negative. Chochote ukifanya jema watasema, ukifanya mazuri watasema, ukiwa muovu watasema, chochote kile watasema. Siku moja niliwahi kuwapa mfano, wewe ukitaka kujua binadamu walivyo, kwamba ni watu ambao wameumbwa kama madini, wapo tofauti tofauti. Ndugu zako wale wachukue, ishi nao nyumbani, kisha walee wale ndugu zako, wanunulie chakula, wape mavazi, kila kitu wape. Lakini wale wale ndugu zako wale watakuja kukusema ipo siku, ah, bwana yule brother bwana roho mbaya yule, mke wake kamshika masikio yule bwana yule. Wale wale unaowalea wataanza kukusema vibaya wale wale ndugu zako. Yaani binadamu wako hivyo kwenye maisha yao. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema, alkalbu kalbu wa in qallatuhu dhahab, mbwa atabakia kuwa mbwa hata kama utamvesha cheni ya dhahabu, atabakia kuwa mbwa tu. Na wanadamu wako hivyo hivyo, kwamba wewe kuwa mwema utakavyokuwa, lakini kuna binadamu atakusema tu. Arifi nnasa taslam, wafahamu wanadamu, utaishi hali ya kuwa umesalimika kwenye maisha yako. Wakati fulani tunapata shida, tunaumia mioyo, tunapata tabu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hatujawajua wanadamu. Tunapaswa tuwafahamu wanadamu ni viumbe wa aina gani. Tukishawajua wanadamu halitupi shida kwenye maisha, lakini kwa kuwa hatutaki kuwajua wanadamu linatupa shida kwenye maisha, kwamba kwa nini wanansema, kwa nini wanaongea, kwa nini hivi, kwa nini kadha. Haiwezekani brother, kwenye maisha yako ni jambo ambalo haliwezekani. Juzi nimeona mtu mmoja alikuwa ametoka na alamika, shekhe mmoja alikuwa amesemwa vibaya, anasemwa vibaya. Shekhe mmoja alikuwa anasema vibaya, anatukanwa. Yule shekhe anatukanwa, anafanya hivi, anafanya hivi. Akatokea mtu mmoja naye akawa na mradi yule aliokuwa anamtukana yule shekhe. Brother, kwenye maisha haya la salamata min kalami nnas, yani haiwezekani kuepukana na maneno ya watu. Yani wewe kuwa mwema utakavyokuwa mwema, hata uwe mcha Mungu wa kiwango gani, hata uwe mwema. Sasa hivi hapa unaweza ukatoka ukamsaidia mtu 500, bwana mi brother na shida, ukampa 500. Anaweza akatoka mtu, unajua 500 kaipata wapi yule? Kuna mtu kampa 2000 akupe wewe kakupa 500. Ule ule wema wako watu wanaupindua ule, wanaufanya kwa ubaya. Hao ndio wanadamu. Sasa usipowajua wanadamu inaweza ikakupa shida kwamba kwa nini wanansema pesa yangu, kwa nini mimi nafanya hivi? Unaweza ukaghairi kuwasaidia wanadamu kwa sababu hujawajua watu, lakini ukiwajua Utadharau yale maneno yao, utajua hawa ndio katika kundi la wale kwamba hata ufanye jema watakusema. Na kuna baadhi ya watu wameacha kufanya wema kwa sababu wamesemwa na watu.